Ujambo mtazamaji wa SI News TZ. Tunaendelea kukuletea mfululizo wa yale yanayojiri katika vita nchini Ukraine. Twende pamoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Ukraine imesema imefanikiwa kutoa tena udhibiti wa maeneo manne ya kuchimba gesi kaskazini mwa Bahari Nyeusi karibu na peninsula ya Crimea. Video ya operesheni hiyo ambayo Ukraine inasema ilifanyika mwezi uliopita inaonyesha vikosi maalum vikiondoa zana za kijeshi za Urusi. Urusi ilitoa udhibiti wa jengo linaloitwa Boyko Towers mwaka 2015 muda mfupi baada ya kuitwaa Crimea ambapo Ukraine inadai ilikuwa kinyume cha sheria. Kumekuwa na vita vya kudhibiti maji haya ya kimkakati tangu mwaka jana. Video na taarifa iliyotolewa na idara ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraine inatoa taswira adimu katika nyanja hii ya mzozo. Katika video hiyo ambayo haijathibitishwa, boti ngumu zinaonekana zikivuka Bahari Nyeusi zikiwa zimebeba timu za vikosi maalum vya Ukraine. Wakati mmoja, boti hizo hupita karibu na kisiwa cha Snake kinachojulikana pia kama kisiwa cha Zmiinyi ambacho kilitolewa na Urusi katika siku ya kwanza ya kuanza kwa vita nchini Ukraine mwaka jana na kukamatwa tena miezi minne baadaye. Wanajeshi kisha walionekana wakipanda kwenye eneo moja la uchimbaji wa gesi na kuondoa vifaa vya Kirusi pamoja na vifaa muhimu vya rada. Kwenye maeneo ya kuchimba visima, Warusi waliweka maghala yenye risasi na mafuta ya helikopta, ilidai taarifa ya video hiyo ikisema pia waliweka vituo vya rada kwenye minara kwa usaidizi ambao walifuatilia hali katika Bahari Nyeusi.